Watu ambao wataendelea kucheza na mali ya umma, mali ya wananchi, wajue siku zao zimehesabiwa na ni shida watapata. Tumesema ya kwamba kutoka sasa hatutaki kusikia mtu akitetea mwenzake, ati mtu akiiba anasema ni kabila langu, ni dini yangu ambaye inadhulumiwa. Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako. Au ni namna gani wenzangu? Na tumesema hiyo mali yote ambao watu wamechakua tutahakikisha imerudishwa, ndio itusaidie kujenga barabara na kupatia watu maji kulingana na vile tulikuwa tumepanga.
In other news, President Uhuru Kenyatta has taken a swipe at his deputy William Ruto over what he called early campaigns in his quest to become the president in 2022. The president spoke after an event in Eastlands on Wednesday.
Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro, akiona kuna kitu inaenda kona kona mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyika. Tumekubaliana? Ni wangapi wamesema tuache siasa twende kazi? Twende kazi.